Karibu sana.
Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Huwa alladhi jaa bilkitabi kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha man tamassaka bihima asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha ghashaha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa diwani wa eneo hili, kaka yangu Sheikh Kizegero mwenyeji wa shughuli hii, na ndugu zangu wengine wote tulioalikwa kwenye hafla hii adhimu ya kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu. Kama ilivyozungumzwa, mimi jina langu naitwa Muhammad bin Sheikh Abdallah Mawinda. Nimekuja hapa kumwakilisha mwenyekiti wetu wa taifa Sheikh Dr. Alhad Musa Salum, ambaye yeye kimsingi ndio mwenye jambo lake hapa. Sasa maana yake kuwakilishwa kuna kazi. Ukikosea la kwako, ukipatia la aliyekualika. Kwa hiyo na mimi nichukue fursa hii kukutahadharisheni mapema, mlijue hilo. Salamu nitakaozileta hapa, mkiona nimeteleza, hilo langu mie Muhammad Mawinda. Mkiona nimepatia, hilo la Sheikh Dr. Alhad Musa Salum, nichukuliwe katika hali hiyo. Sisi kwenye Jumuiya ya Maridhiano na Amani, kimsingi kabisa tunachohangaika nacho ni amani na salama ya nchi hii, na hili tumekuwa tukilisema muda wote, na tumekuwa tukikanusha sana mambo ambayo yanaleta mtaani sintofahamu. Tunafahamu Qur'an ipo kwa ajili ya salama, na hilo salama yenyewe ni miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu, na ukikaa ukifuatilia kwa makini utajua Mungu hakujiita salama bila sababu. Alijua amani ndiyo chanzo cha kila kitu. Kwa hiyo tunapokaa kuzungumza mambo yetu haya, lazima tuijadili amani kwa upana wake bila kuoneana haya. Anayefanya vizuri tumsifie, anayeharibu tumwambie kwa nia ya kumrekebisha ili mambo yaweze kwenda. Mtume Muhammad anasema arba'atun tasna'ul amna fil mujtama, mambo manne yanaimarisha, yanaifanya amani iwepo katika ulimwengu wetu huu. Al-awwal adilul umara, viongozi wawe waadilifu. Unavokuwa kiongozi, watu wamekupa dhamana yao, uwatawale, usimamie mambo yao, kuwa mwadilifu. Tofauti na hapo, ndio unakwenda sasa kuharibu umma, kwa sababu watakosa imani na wewe, hawatakusikiliza, watachafukwa, wataharibu. Wathanu ilmu ulama, watu mliosoma tumieni ilmu zenu vizuri. Usitumie ilmu kama kasuku kusema kilichokuwepo na kisichokuwepo. Unajua hiki sicho unakisema, unajua hiki ndicho ukisemi, unaharibu. Tumia ilmu yako vizuri. Walakin asukhaul aghniya, ifike wakati mliotajirika, mlioneemeka, muwakumbuke wale watu maskini kwa kutoa. Unavotoa ndivyo unavozidishiwa. Qurani imesema sana maneno haya. Na vile vile unajiandalia akhera yako vizuri. Muda si rafiki, tungesema sana upande huo, lakini tumalizie tu kwamba duaul fukara ni muhimu, dua ya wale ambao ni masikini. Unavompa yeye atakuombea dua, akikuombea dua wewe umesalimika na ulimwengu umesalimika. Wallahu waliyu tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran bi asmaikum.
Asante. Asante baba mwenyekiti.